Okay, karibu sana katika somo letu. Nikukaribishe sana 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 katika mapambano yetu ya kuendelea kuhakikisha ya kwamba tunawezaje kushinda katika maeneo madogo. Nikukaribishe sana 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 sana. Karibu sana katika somo letu ambalo tutakuwa tuelekea part 3 au sehemu ya tatu katika mwendelezo wa kuhakikisha ya kwamba tunawezaje kuwa na mradi wenye kutupatia kipato, mradi wenye kutupatia chakula salama, lakini pia mradi wenye kutupatia uhuru kutoka nyumbani. Na sasa hivi tutakuwa tukiangalia part 3 au sehemu ya tatu kabla tunaenda kukamilisha ile sehemu yetu ya nne ambayo itakuwa ndio ya mwisho katika kipindi hiki cha saba. Okay, nikaribishe sana na imani uko poa. Hongera sana kwa mapambano na Mungu mwema anazidi kuendelea kutufanikisha kuendelea na hii harakati yetu. Somo ambalo tutaliangalia kwa wakati huu linasema jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Hilo ndio somo letu la siku ya leo na ndio somo letu la wakati huu. Jinsi gani familia inaweza ikaacha kuhangaika, au naita kuishi bila miujiza. Unajua kwenye haya maisha bwana, mambo ni mengi sana. Yaani mtu anaamka kesho hajui atakula nini, hajui itakuwaje kuwaje. Ya, ilimradi kumekucha. Stress zinakuwa nyingi, lakini watu wanapambana. Ukimuuliza mtu anakuambia vipi maisha? Ah, napambana. Ukisikia tu mtu anasema napambana, ujue kuna shida. Maisha sio kupambana. Maisha sio fighting. Maisha sio kupambana. Maisha ni kuishi wajibu wako. Kupambana ni kuhangaika. Na mwisho wa siku ni kwamba familia nyingi zinahangaika si kwa sababu ni wavivu, si kwa sababu wamebweteka, bali ni kwa sababu zinaishi bila mikakati. Kwa hiyo tafsiri sahihi au jibu sahihi ambalo linapaswa kuwa sio napambana. Mi naishi wajibu wangu, lazima nifanye kazi, nitafanya kazi. Ukisikia mtu anasema napambana, maanake ni mtu ambaye yani ana fight to the fittest. Sasa jasho halilipi, kinacholipa ni mikakati juu ya kile ambacho unafanya. Kwa hilo lazima tuliweke sawa, na utaona mambo mengi tutaangalia hapa, na utakuja kugundua kumbe nimekuwa napambana katika maisha yangu, nimekuwa nahangaika katika maisha yangu. Uhitaji kuhangaika. Hapa mimi nakufundisha sihangaiki, mimi natekeleza wajibu wangu, kwamba nikiamka najua nini cha kufanya, na kama najua cha kufanya nitakuja nitafanya, nikifanya nitamaliza, nitaendelea na maisha yangu. Kwa maisha sio kuhangaika, maisha sio kupambana, maisha ni kutekeleza wajibu wako. Kauli za kuhangaika na pambana, unataka nani akuonee huruma kwenye maisha yako? Hakuna mtu yuko na time na maisha yako. Hakuna mtu yuko na time na maisha yako. Angalia tu watu ambao umekuwa nao, watu ambao umezaliwa nao pamoja, wanakukumbuka wao wakiwa na matatizo. Hakuna mtu anakukumbuka katikati. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kuna mtu atakuonea huruma. Yaani ukijiongelesha kauli zile za huruma huruma kwamba kuna mtu atakusaidia. No. Kila mtu yuko busy na maisha yake. Kila mtu yuko busy na maisha yake. Sasa tunapozungumzia kuhangaika tunamaanisha nini? Kumbuka somo letu linasema jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Sasa swala la msingi ni kwamba kuhangaika ni nini? Kwa sababu usipojua dhana sasa pia na yenyewe inaweza kuwa changamoto. Kuhangaika ni kitu gani? Lazima tujue. Na wewe kama familia lazima ujue kwamba hivi mimi na mimi nipo kwenye hii kundi au kwa sababu huwezi ukatoka sehemu ambayo hujui. Yaani huwezi ukasema sasa naokolewaje mwalimu? Unaokolewa wapi? Unajua ulipo? Somo letu la leo litatuonyesha mambo makubwa sana Kuishi kwa stress, kuishi kwa pressure. Kwa sababu nasema kuhangaika ni pale ambapo unaamka kila siku lakini maisha hayatembei. Yaani unaamka kila siku lakini maisha hayatembei, yako pale pale. Mtu akikwambia nipe tofauti kati ya miaka miwili iliyopita na sasa hivi, unasema da, afadhali ya jana. Ukishaona una better yesterday, una better last year, the last year was better than today. Hapo ni changamoto. Inatakiwa kesho iwe bora zaidi kuliko leo, mwaka ujao uwe bora zaidi kuliko leo. Hayo ndio maisha. Lakini kama una siku ya jana ilikuwa nzuri zaidi, yaani mwaka uliopita ulikuwa mzuri zaidi, oho, hapo haijakaa vizuri. Na kitu kingine, kuhangaika sio kukosa kazi, ni kukosa mwelekeo. Kuhangaika sio kukosa kazi. Ukishakuwa mtu mzima utafanya tu kazi. Yaani ukishakuwa mtu mzima, hamna mtu atakulazimisha kufanya kazi. Maisha tu yatakwambia bwana, hebu tukawajibike. Lakini sasa kuhangaika sio kukosa kazi. Kuhangaika ni kukosa mwelekeo. Kukosa mwelekeo. Kazi tunazo na tunafanya kila siku, lakini tuna mwelekeo. Tuna mwelekeo. Hilo ndio jambo la msingi ambalo limetuleta leo hapa. Sasa kuhangaika kunaonekanaje ndani ya familia? Kuhangaika kunaonekanaje ndani ya familia? Familia inayohangaika nasema inaishi maisha ya zimamoto, sio kujenga maisha. Yaani inaishi maisha ya zimamoto. Leo kodi, kesho ada, kesho kutwa, hakuna pumzi. Na hivi vitu vinatokea tu kama ajali vile. Vinatokea kama havikupangwa. Ulishaona kwamba gesi imeisha nyumbani, alafu unaanza kutukana kila mtu. Sasa rafiki yangu unatukana nini? Hata kama hujatukana ukasikika, lakini tu mwenyewe kimoyomoyo unatukana bara. Haya ndio maisha ya kuhangaika tunayozungumzia. Kitu kibaya zaidi, watu wamezoea kuhangaika. Yaani imekuwa kama ni kawaida, imekuwa kama ndio maisha. Oya, mimi huwa napata shida hata kutembelea hizi familia, unakuta no hope. Yaani familia haina matumaini tena ya maisha. Yaani mahangaiko yamelasimishwa, yamekuwa ndio sehemu ya maisha. Yaani yamekuwa ndio maisha, yaani ndio yamekuwa mazoea. Watu wanatukana, huyu ametukana, huyu ni stress. Unajua wanasema mtu ana vitu vingi ndani, tatizo likitokea ndio unajua amebeba nini. Umeme umekatika ghafla, sio umekatika kwa maana kwamba luku imeisha. Angalia matusi yatakayotokea. Sasa unatukana nini wakati you are responsible for your life? Unawajibika na maisha yako, lakini mtu anatukana bara. Sasa imeshakuwa kama desturi, imeshakuwa kama mazoea. Unajua rafiki yangu, lazima ifike wakati tuelewe kwamba licha ya kwamba hapa duniani tunapita, au sio? Licha ya kwamba hapa duniani sio makao yetu kulingana na imani zetu zinavyosema, lakini haina maana kwamba tumekuja duniani kuteseka. Yaani hicho lazima tuelewe. Yaani hapana, mimi siamini hicho kitu kabisa hata kidogo. Yaani siamini sasa, yaani tumekuja sasa ndio tukae kama watu fulani ambao tumenyeshewa na mvua, maisha yamekuwa magumu, tunasubiria tu kufa ili waje. Hapana. Kila mtendakazi astahili ujira wake. Sisi tumekuja duniani kutenda kazi. Tumekuja kuweka alama ya vizazi vijavyo, kuwatengenezea mazingira mazuri vizazi vinavyokuja. Kwa lazima tulipwe. Lazima tulipwe. Balozi wa Marekani nchini Tanzania anaiwakilisha Marekani, kwa haishi maisha ya Tanzania. Hata kama Tanzania kuna majanga kiasi gani, anaishi maisha ya Marekani kwa sababu analipwa na Trump, halipwi na huku na rais aliyopo Tanzania. Sasa sisi tumekuja duniani kama viumbe wa Mungu, kwa tumekuja kuhangaika jamani? Hapana, mimi siamini katika hicho kitu, na hakuna utukufu kwenye kuhangaika. Na kuna kitabu niliwahi kusoma kinasema kwamba umaskini ndio unatoa room ya kufanya dhambi nyingi sana. Sasa unatukana bila sababu.
Sasa sikiza nikwambie kitu, labda hujanielewa vizuri, lakini au unaona kama hili somo halikuhusu, subiri nikwambie, nikuonyeshe kitu kimoja. Sasa kuna dalili ambazo nikitaja hizi dalili jisearch. Nikitaja hizi dalili jisearch. Ukiona moja ya dalili hizi ambazo nitakutajia zinakuhusu, rafiki yangu ujue unahangaika. Ujue unahangaika na tunahitaji kufikiri sasa, tukubaliane tunaanzia wapi ili tutoke kwenye hili janga. Kwa sababu tofauti na hapo hapana. Namba moja, kila mwezi ni dharura mpya. Namba moja, kila mwezi ni dharura mpya. Maana yake nini? Familia inayohangaika haina mwezi wa kawaida. Yaani hakuna mwezi wa amani. Kila mwezi ni wa mahangaiko. Maana yake nini? Kwenye kila huo mwezi kuna kitu, kuna tukio. Yaani kuna tukio tu litaifanya familia isiwe na amani. Kuna ada ya mtoto ya shule itatokezea kwenye huo mwezi. Yaani kila mwezi itatokezea. Kuna kodi fulani itatokezea. Sijui kuna umeme utatokezea. Kuna mtu ataugua, watu yaani ni changamoto. Dawa inatakiwa, kuna msiba utatokea. Pointi ya msingi ni kwamba familia inayohangaika haiishi kwa mipango, inaishi kwa tahadhari. Yaani hakuna mfumo ambao umetengenezwa kwamba watu wanajua, unajua vitu kama kodi, vitu kama ada vinafahamika, na hata vitu kama msiba, magonjwa havifahamiki sawa, isipokuwa kwenye maisha ya kila siku yenye utaratibu kunakuwa kuna fungu la akiba. Kwenye kitabu changu cha Nidhamu ya Pesa nimeandika fomu inaitwa 10 20 20 50, ambako 10% ni ya Mungu, 20% ya jamii, 20% ni ya biashara, unarudisha pesa kwenye biashara, alafu 50% ni pesa ya familia. Sasa ile pesa ya jamii ni pesa ya dharura. Sasa kitendo cha msiba umetokea, mna panic. Yaani kila mtu anasema imekuwaje hii? Okay, hata ukitokea msiba nyumbani kwako, si lazima unakuwa na makundi ya kijamii ambayo mnasapotiana, lazima uwe mtu wa watu. Sawa, tutalia na nini, lakini kila kitu kitakaa sawa. Pointi yangu ya msingi ni kwamba hakuna pumzi, hakuna akiba, hakuna utulivu. Kama unahisi haya mambo yapo katika familia yako, maana yake familia yako inahangaika, lazima tutafute suluhisho. Namba mbili, chakula ni gharama kubwa kuliko inavyopaswa. Chakula ni gharama kubwa kuliko inavyopaswa. Dalili gani utaona? Unanunua mboga kila siku, yaani mboga ya nyumbani unanunua kila siku. Bei ikipanda, moyo unapanda. Bei ikipanda, moyo unapanda. Ukikosa pesa, mlo unabadilika. Vipi? Ukikosa pesa, mlo unabadilika. Alafu sasa angalia, pesa ikikosekana, mlo ukibadilika, hata lugha haipo katika familia. Yaani kila mtu yuko cool cool. Angalia kila siku chakula kinaendana na pesa iliyokuwepo. We! Uta enjoy, utasema hii sasa hii ndio familia. Lakini siku tu pesa ikiumba kidogo, mlo ukabadilika, hakuna lugha, hakuna sauti yoyote, hakuna maisha yanayoendelea pale. Haya bwana, rafiki yangu anasema kama ni hivyo basi wengi tuna Unajua hatuwezi kutibu kitu ambacho hatukijui. Unajua siku zote nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa sasa sikumbuki kwa sababu vinafanana. Kuna kitabu kinaitwa Atomic Habit na kitabu kinaitwa The Compound Effect. Sikumbuki hiyo statement nilitoa wapi. Anasema awareness. Okay, kwenye maisha yako lazima unafanya kitu kinaitwa tracking. Tracking, unakaa unaanza kuangalia, kwa mfano, kwa nini nianzishe bustani? Sasa una track matumizi yako. Ukishajua yale matumizi yako unajua ina maana pesa zote hizi zinaelekea kwenye chakula. Sasa unajua kwa nini maisha yetu hatuyapambanii inavyotakiwa? Kwa sababu hata tuyaelewi. Yaani hata tujui tuko sawa, hatuko sawa. Yaani ili mradi kumekuchwa.
Tangu mmoja kwa anasema hivi, yani tunaishi kama ng'ombe. Yaani ujui, mtu hataki kuuliza hivi wewe kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Uelewi. Gharama za chakula unatumia kiasi gani? Hujui. Sasa cha kwanza, sasa wao kwenye kile kitabu wanasema kwamba tracking inakupa kitu cha awareness. Ukishakuwa aware ndio unajua sawa sawa. Kwa rafiki yangu ni kwamba kama wengi ndio mahangaiko ndio hayo, basi ndio tujirekebishe, lakini wasubiria tu, dozi haijaingia bado. Okay. Jambo la msingi ni kwamba pale chakula kinapokuwa chanzo cha stress, pale chakula kinapokuwa chanzo cha stress, familia iko hatarini. Asikufiche mtu na asikudanganye mtu. Kitendo cha chakula kinafanya, yani chakula inakuwa ni chanzo cha stress. Ai, ai, ai. Yani familia iko hatarini. Yani hata tukiweka kwenye umaskini, ni umaskini ambao umekithiri. Familia salama ni ile ambayo chakula ni uhakika. Bei ya sokoni haibadilishi amani ya familia. Yaani familia salama ni ile ambayo chakula ni cha uhakika, lakini pia bei ya sokoni haibadilishi amani ya familia. Imagine kwenye sikukuu imekosekana pesa ya kununua jogoo. Hivi unafikiri sikukuu itakuwa sawa hiyo? Na it is a serious business kwa sababu unakuta kwa mfano kuku anauzwa 30,000. Haya, wewe una 15,000. Familia yako ina watoto 6. Watakulaje? Nini kinatokea? Hakuna amani. Hakuna amani. Namba 3, mapato hayana ratiba, lakini matumizi yana ratiba. Ukishaona hiyo dalili, ujue unahangaika kwenye familia yako. Yaani mapato hayana ratiba, lakini matumizi yana ratiba. Inamaanisha nini? Kodi ina tarehe ya kulipwa. Ada kuna tarehe ya kulipwa, hiyo ni ratiba. Umeme tunafahamu kabisa mwezi ni shilingi ngapi, lakini mapato yanakuja bila ratiba, yaani yanakuja kwa bahati. Mapato yanakuja kwa bahati. Jambo la muhimu ni nini? Familia inayopata pesa bila ratiba huishi kwa hofu ya kalenda. Yaani siku zinavyozidi kwenda, moyo unashtuka zaidi. Yaani siku zinavyozidi kukaribia, unatakiwa kulipa kodi ya mwenye nyumba, unawaza mara mbili mbili, hivi nawezaje kurudisha nyumba? Ukishaona unafikiri namna gani ya kurudisha siku nyuma. Ayayaya, ina maana mambo hayapo. Yaani mambo kwamba mapato hayana ratiba, lakini matumizi yana ratiba. Usije ukaniambia mbona mimi najua nitalipwa mwisho wa mwezi mshahara. Wale mlioajiriwa, unalipa mshahara tarehe 23, tarehe 5 ufiki. Maisha yanabaki magumu pale pale. Unachukua mkopo, unalipa madeni, pesa haitoshi. Pesa haitoshi. Kama pesa tu uliyokuwa nayo ilikuwa haitoshi, ukachukua mkopo ukamlipia mjomba wako akasome shule. Oh, haya maisha yapo ndani sasa. Sawa kabisa. Jamani, mtu ni mmoja tu ambaye amejua anahangaika. Wengine vipi? Mko sawa? Haya, tuendelee. Jambo msingi ni moja, familia inayopata pesa bila ratiba huishi kwa hofu ya kalenda. Namba 4, kila tatizo dogo linakuwa janga. Ukiona tu kila tatizo dogo limekuwa janga kwenye familia, ujue hapa naishi kwa mahangaiko hapa. Mtungi wa gesi ukisha, stress. Mtoto akiugua unawaza na mkopa nani? Unajua ehe, imewaka. Simu imeharibika, mtoto ameangusha. Yaani ni kuongea mpaka asubuhi. Yaani unanungunika mpaka mtaa wa tatu anajua leo mama fulani nini kimetokea. Ni mtoto tulimwambia leta ile simu. Harakisha. Kamtupia na tusi la ajabu ajabu. Maskini ya Mungu. Pa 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 pa. Kamejigonga kwenye kiti kasimu pa. Protector shoe. Hiyo ni protector, sio kioo. Yaani kuongea mpaka unatukana mpaka hiyo ni shida. Vipi? Kama hayo unayapitia ujue kabisa rafiki yangu, haya maisha yanahitaji matengenezo. Yanahitaji matengenezo.
Okay, kama tatizo dogo linakuangusha kifedha, huo sio umaskini wa pesa, ni umaskini wa mfumo. Pesa unaweza kuwa nazo, lakini hauna mfumo thabiti wa kuendesha maisha yako. Hakuna mpangilio wa pesa, hakuna miradi ambayo inaweza ikabusti busti. Namba 5, watoto hawaoni mfumo, wanaona mapambano. Watoto hawaoni mfumo, wanaona mapambano. Watoto hawajui mzazi wanafanya kazi gani, wanaona tu stresi, wanaona ugomvi, wanaona kukosa tu kila siku. Imagine sasa hivi mtoto anaambiwa, hebu muelezee mzazi wako anafanyaga nini. Hivi unafikiri atakuelezea nini huko huko mtaani huko au popote pale atakapoulizwa? Atamuelezeaje huyo mtu anayemuuliza? Kwa sababu yeye kila siku anaona mahangaiko tu, anaona majuto tu, anaona mahangaiko, hakuna kitu, yani anajionea tu. Moja kati ya kitu ambacho kilinifanya mimi nisiamini kwenye kuajiriwa. Okay, kama sijasema hivi, kuna hii point hapa lazima uielewe kwanza ili nikikupa hiyo story uelewe. Watoto huwa hawarithi maneno yetu. Watoto wanarithi mfumo wetu. Naomba hiyo point uielewe vizuri. Watoto huwa wanarithi maneno yetu. Watoto hawarithi mfumo wetu. Okay, nimekosea hapo kwa mara ya pili, naomba nirekebishe. Watoto wanarithi maneno yetu. Si kama nielewa. Watoto hawarithi maneno yetu, wanarithi mfumo wetu. Unachokiongea ni kitu kingine, unachokifanya ni kitu kingine. Kwa wao wanachokirithi ni kile wanachokiona, sio kile unachosisitiza. Sasa mimi nimekuwa kwenye familia ya mwajiriwa, babangu alikuwa mwajiriwa. Yeye msisitizo wake someni, kama mimi nilikuwa naambiwa nisome niwe engineer. Sasa ngoja niwaambieni siri moja ambayo watu wengi hamjui. Watoto huwa wanataka maana. Watoto huwa hawataki kushinikizwa. Mtoto asipojua maana, hata ukimlazimisha anafanya kwa uzito, kwa sababu haelewi kwa nini anafanya. Sasa swali mimi nilikuwa namuuliza, kwa nini unasema mimi nisome niwe engineer? Awe soma tu angalau upate kazi nzuri zaidi ya mimi. Akasema okay. Lakini sasa kila siku unaona malalamiko, sijui kuna bosi, sijui kuna kitu gani, maisha ambayo yanaendelea, huoni future. Nikasema bwana, kama kazi zenyewe za kuajiriwa ndio hizi, mimi hiyo biashara siwezi kuja kufanya. Kwa cha kwanza kabisa ambacho kilipelekea mimi nianze kujiongeza na kutafuta vitu gani vya kufanya ilikuwa ni kutoka nyumbani. Sasa nilivyoenda chuo nikaanza ku search, hata sio kabla ya chuo, ilikuwa si form 2, nikaanza kujua bosi ndio nani aliyekuwa anamtesa babangu. Nikaja nikasoma, nafikiri nikiwa chuo nilisoma kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Tena huyu jamaa ana vitabu makubwa kweli. Ngoja nikuonyeshe kitabu chake kingine hapa. Na vitabu vyake hapa kama vitatu hivi. Unajua anaandika vitabu kama Biblia. Chekisha hii kitabu lote. Ili anafundisha mambo ya kuwekeza, anasema Rich Dad's Guiding to Investing. Sasa huyu jamaa ana kitabu chake kimoja kimeandikwa Cash Flow Quadrant. Ni kitabu ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi sana kwenye issue ya hiki, hii hapa. Unaona hii? Hii hapa. Sasa na kitabu chake kabisa kimeandikwa Cash Flow Quadrant. Kimeandikwa E for employees, wale walioajiriwa, yes. S ni small business au self employed. Alafu B hapa ni business owners, I ni investors. Hii cash flow yake ilinifungua akili nyingi sana kuhusiana na mambo ya kuajiriwa na kujenga biashara, kuwekeza. Yaani ilinisaidia kupata kuelewa mzunguko wa pesa ukoje. Nafikiri ndio kitabu cha kwanza kunipa akili ya kuhusu pesa. Niliposoma hicho kitabu sikuwahi tena kufikiri na kutamani kuajiriwa. Sikuwahi.
Kwa sababu nilielewa in out kuhusiana na hiyo issue. Swali ambalo najiuliza au nataka kuniuliza mimi, kuajiriwa ni kubaya? Sijasema hivyo. Kubaya au kuzuri, sijasema hivyo. Inategemea na wewe utakutafsiri vipi. Sawa sawa. Unajua siku zote mwisho wa siku ni kwamba maisha ni jinsi unavyotafsiri. Sasa kwa ufahamu ambao mimi nikawa nimeupata, focus yangu kubwa ikawa kwenye kujenga biashara. Kitu gani kilipelekea hivyo? Ni mfumo tuliokuwa tunauona nyumbani. Hakujawahi kuwa na siku nzuri ya leo. Yaani jana ndio ilikuwa bora zaidi. Jana ndio ilikuwa bora zaidi. Kuna saa unamwomba mzee pesa anakuambia sina hela. Ngoja kwanza mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ukifika hela zimeshaisha hata kabla hazijaingia mfukoni. Kwa sasa watoto huwa hawarithi maneno yetu, hawarithi tunachosisitiza. Wanarithi kile tunachoona. Swali lingine la kujiuliza ni kwamba hivi leo kwa mfano ukamwambia mtoto wako, yani mtoto wako anaweza katamani kufanya unachofanya. Kwa nini hawezi kutamani? Hawezi kutamani kwa sababu yeye haoni kazi, anaona mahangaiko. Sasa hawezi kutamani mahangaiko. Kwa hiyo nataka ujiulize swali hilo. Unajua mimi nimeitwa pia kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo nikisisitiza hivyo maana yake inamaanisha wewe kama daraja la kupitisha pia wengine kupitia kwako. Inapaswa kuwa hivi rafiki yangu. Marekani nilijifunza kitu kimoja. Wale jamaa wana kitu kinaitwa family industry au wanaita family business. Family business ziko hivi. Hata kama wewe unataka kufanya kitu chako, utasoma, utataka kuwa daktari, unataka kuwa engineer, whatever, ila ufahamu kwamba una kazi nyumbani ambayo inakuhusu. Kwa kampuni zinaanzishwa, zinakuwa family business. Kwa mfano, leo mimi na biashara yangu hii kama ya Profitable Garden, wanahisa ni watoto, mke wangu, kila kitu. Then mtoto inabidi afundishwe kwamba hii ni biashara, hii ni kazi yako, sio kazi yangu mimi. Mimi ni sehemu ya hii kazi, lakini pia na wewe ni ya kwako. Kwa elewa hivi, unapoenda shule, popote utakapotembea, uwaze namna gani utarudi nyumbani kujenga kazi yako. Kwa wale watoto pia wanakuwa ni wanashare kwenye zile biashara, kwenye zile kazi. Sasa wataenda kusoma, watapambana vya kupambana, lakini wanajua kuna biashara nyumbani. Wenzetu wanafanikiwa kwa sababu gani? Wale watoto wanaoneshwa kwamba kwa nini tupo katika step hii na kwa nini wewe unatakiwa kuja kuifanya hii biashara iende step nyingine. Kwa mfano, kama mimi nimetengeneza Profitable Garden, of course ndio nimeanzisha Profitable Garden, bado iko katika underground stages. Shida sio kwamba ipo katika underground stage, shida ni kwamba watoto hawaelewi. Wao wanachokiona ni baba anahangaika, kwa sababu wanataka kueleweshwa, hauwaeleweshi. Sasa unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uhakikishe unawaambukiza wale watoto maono kwamba leo tupo katika stage hii, lakini inapaswa kuwa pale. Tutafikaje pale? Ndio maana leo tuko hapa na tukitoka hapa tunaenda pale. Kosa ambalo wanaume wengi wanafanya kwenye familia, ambalo mimi nimeliona pia lilinisaidia mimi kwenye ndoa yangu, ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Hakuna mtu yote, yani ukishaona mkanganyiko umetokea kwenye familia, kuna kitu kinaitwa misunderstanding. Iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa partner wako. Hakuna kitu kinachoitwa uelewano. Yani hakuna mtu anajua hiki ni kipi, hiki ni kipi, hiki ni kipi. Kwa sababu mtu akiwa na ufahamu ndo anajua afanye maamuzi gani. Anyway, inawezekana pia vitu vingine vimeanzia kwenye foundation huko, mmetokea wapi, mmekutanaje na vitu kama hivyo. Lakini story yangu nataka kueleza ni hivi. Sisi wakati tunauza mboga Dodoma, tumetoka zetu Iringa tukaishia Dodoma kwa sababu nauli imeisha, natakiwa tuje Arusha. Mimi naingia kuuza mboga mtaani. Tukakubaliana hivi na mke wangu kwamba sikiliza, katika hii kanuni yetu ya 10 20 20 50 tutatakiwa tupunguze pesa ya matumizi, Tuongeze kwenye uwekezaji, kwenye pesa matumizi iwe 30 isiwe 50. Alafu pale kwenye uwekezaji iwe ile 20 yote tunaileta kwenye uwekezaji ambayo ilikuwa ni 40, ili pesa ya uwekezaji izalishe pesa nyingi zaidi. Tukakubaliana hivi, lengo letu sio kuishi Dodoma, lengo letu ni kwenda Arusha. Ndani ya miezi 3 lazima tuwe tumeweza kugenerate pesa ambayo itatuwezesha sisi tuondoke hapa na tukaanze maisha Arusha. Tukakubaliana kabisa, kama tusipokuwa makini tutajikuta tutaanza kupatia watoto hapa. Ukishakaa maeneo fulani miezi 3 na kuendelea, kuhama ni ngumu sana. Unajua ugumu wake uko wapi? Misiba itaanza kutokea, majirani wataanza kuumwa, utaanza kujiunga na vikundi vya lile eneo. Hey. Ukishaanza kutengeneza ile bond na community ya haya mazingira, kuondoka sio rahisi. Kwa sisi tukajipa commitment kwamba ndani ya miezi 3 tuhakikishe tunaondoka. Nani mshika pesa? Yeye. Shika, gawanya. Ile awareness ilitusaidia na inatusaidia mpaka leo kuendesha maisha yetu. The same kwa watoto. Tunawaambia kabisa nini kinaendelea, mipango yetu ni nini kuhusu nyinyi, hayo tunayofanya ni mambo gani, na nyinyi mnatakiwa mfanye vipi. Utapambana wewe, utaenda kusoma shule wapi, lakini ujue kuna kampuni ya nyumbani lazima tuje tuijenge. Mimi nilipofikia ndio hapo, na wewe inabidi upaendeleze, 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 upaendeleze. Hiyo ndio kacha ya wenzetu waliofanikiwa. Sasa pointi yangu ya msingi ni namba 5, kwamba watoto hawaoni mfumo, wanaona mapambano. Mapambano yenyewe hawajui mzazi anafanya nini, hawajui anajenga nini. Wao wanachoona tu ni kwamba siku imefika, yaani puru, puru, puru. Wanaona stress, wanaona ugomvi, wanaona kulalamika, wanaona kukosa. Hawana, yani hawezi kujielezea kwa chochote kuhusu project tunayofanya. Ukiona hayo ndio yapo kwenye familia yako, yani hayo ndio yanayokutokelezea, ujue familia yako inahangaika. Yani hicho anachokizungumzia inakuhusu. Sasa sababu ya kuhangaika ni nini? Nimekupa dalili kwa umejikagua mwenyewe. Sasa twende kwa sababu ya kuhangaika ni nini? Namba 1, kutegemea chanzo kimoja cha pesa. Sababu ya kwanza ya kuhangaika ni kutegemea chanzo kimoja cha pesa. Familia nyingi, mshahara mmoja, biashara moja, mteja mmoja. Mshahara mmoja, biashara moja, mteja mmoja. Ndio familia nyingi zilivyo. Sasa hatari sana. Tunasema hivi, chanzo kikiteteleka, maisha yote yameteteleka. Yaani chanzo kimoja kikiteteleka, maisha yote yameteteleka. Chanzo kimoja kikichelewesha mapato, hakuna uhakika wa maisha. Mahangaiko lazima yaingie. Yaani mahangaiko lazima yatokee tu, hamna ujanja. Hamna ujanja. Mahangaiko yanatokea tu. Sasa tunasema hivi, andika, itakusaidia. Chanzo kimoja cha pesa ni hatari hata kama ni kikubwa. Yaani swala linaitwa chanzo kimoja ni hatari hata kama ni kikubwa. Haijalishi. Siku zote hakikisha una vyanzo zaidi ya kimoja vya mapato. Ndio maana mara kadhaa nimesema kwamba hata kama una biashara yako kubwa, anzisha project ya nyumbani. Umeajiriwa kwenye kampuni, kwenye ofisi gani sijui ni nini, anzisha project ya nyumbani pale nyumbani. Ule muda wako wa ziada, jioni, asubuhi kabla hujaenda kazini, weekendi, likizo, endesha ule mradi. Usifanye mradi ukawa ni complicated kiasi ambacho wewe tu ndio jeshi la mtu mmoja. Fundisha watoto, elekeza familia ikae vizuri pale. Mwambie hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi. Sasa ili ufanye, pata program. Unajua program maana yake nini? Program ni maelezo mafupi yanayolenga jambo la msingi. Fanya hiki na hiki na hiki utokee hapa. Imeisha. Hamna siku kuzunguka na Simple and clear. Kwa hata unaweza ukamfundisha hata mwingine akaelewa kwamba bwana, udongo tunautengeneza hivi, kuku wanalishwa hivi, tukitaka kufanya usafi tunafanya hivi. Simple and clear. Ndio maana ya program. Chukua program, soma program, anza kufanya, rithisha wengine, fundisha wengine jinsi ya kufanya. Namba 2, kwa nini kuna mahangaiko? Namba 2, kutegemea soko la nje kwa mahitaji ya msingi. Asikwambie mtu, kitu cha kununua ni cha kununua tu, hata kama una pesa nyingi kiasi gani. Yaani cha kununua ni cha kununua. Ukienda kununua mchicha huwezi kuridhika. Umeenda kununua sijui ni kuku, yaani huwezi kuridhika. Cha kwako ni cha kwako tu. Utakosa amani, una mashaka na usalama, hivi kitakuwa sawa kweli au kutakuwa kuna shida? Yaani una mambo mengi kichwani kwako. Chanzo cha mahangaiko namba 2, kutegemea soko la nje kwa mahitaji ya msingi. Kwa mfano chakula, mboga. Hapo mambo ya bei yataongea, mambo ya msimu yataongea, mambo sijui ya usalama yataongea. Hayo yote lazima tu yatasababisha mahangaiko, hamna ujanja. Jambo la msingi, ukitegemea soko kwa kula unahatarisha amani ya familia yako. Ukitegemea soko kwa kula unahatarisha amani ya familia yako. Sasa anza kujiseti. Namba 3, kukosa mfumo wa ndani wa kujilisha. Kukosa mfumo wa ndani wa kujilisha. Sasa kama familia haina kitu kinachoweza kulisha, hakuna mzunguko, hakuna backup. Kinachotokea, familia bila mfumo wa ndani huishi kama mgeni kwenye maisha yake mwenyewe. Yaani hakuna backup. Baba ametoka ameenda kazini, unashangaa imefika saa 10 napiga simu. Halo jamani, hebu jiongezeni huko leo sioni ramani. Chakuwa shughuli. Hakuna kwamba unaweza ukachukua mayai ukapika. Hakuna mboga umeotesha hata matembele tu hakuna. Hakuna hata majani ya maboga. Umeshaambiwa jiongeze huko. Uanze kuongea na majirani, kuwabembeleza, kuomba chumvi. Namba 4, maamuzi ya kila siku badala ya kuwa na maamuzi ya mfumo. Kunapokuwa kila siku mnafanya maamuzi, kila siku, leo tufanyaje? Kesho tutakopa wapi? Wiki ijayo itakuwaje? Mahangaiko lazima yatokee. Tunasema kuhangaika kunatokana na kufanya maamuzi madogo madogo kila siku badala ya kuwa na maamuzi makubwa kwa pamoja. Jamani, kuanzia leo sihitaji mtu aniulize kuhusiana na issue ya pesa ya matumizi. Sasa umenisaidiaje? Unaona hii project ya kuku, unaona hii project ya bustani, na hawa wateja niliowatengenezea, kazi yenu ni kuhakikisha wateja hawapotei, na kazi yenu kuhakikisha mnamwagilia, mnalisha hao kuku vizuri. Huyu ni mteja, huyu ni mteja, huyu ni mteja. We kazi yako kama baba ni kumonitor tu miundombinu ikae vizuri, maji yapo, mifumo ya umwagiliaji ipo, kama ni chakula cha kuku vipi na nini. Lakini tayari familia inajijua kwamba sisi hii project ndio project ambayo italea familia. Basi sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna maamuzi ya kila siku. Baki unawaza sasa chumvi tutanunua kiasi gani, sukari, sasa maamuzi madogo madogo yanaharibu energy, yanapoteza focus. Sasa rafiki yangu, kama sasa hivi unawaza chumvi inauzwa shilingi ngapi, unawaza hakuna sukari, hivi tutafika kweli kwenye hizo ndoto za kuwa na makampuni makubwa? Sasa huo muda, hiyo nguvu ya kufikiria kwamba tunahitaji kutengeneza kampuni ambayo itaajiri watu 2000, tutapata huo muda kweli? Hiyo nguvu tutapata kweli? Hamna, hatuwezi kupata. Hapo tunaganga tu njaa, yaani kwamba ili mradi siku ziende, maisha yaende. Hakuna. Namba 5, kuanza upya kila mwaka. Chanzo kingine cha mahangaiko, kuanza upya kila mwaka. Ikifika Januari kuna ahadi kibao, mwaka huu tutafanya 1 2 3. Unafanyaje 1 2 3 na una mifumo ya kufanya? Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Ikifika Machi umeshakata tamaa. Kwa sababu wewe unaweka malengo ya matokeo. Kwenye maisha kuna malengo ya aina hizi mbili. Kuna malengo ya matokeo na malengo ya kazi. Malengo ambayo siku zote yanaleta stress kwenye maisha ni malengo ya matokeo. Mwaka huu lazima nitanunua hiki na hiki. Vyote vinahitaji hela. Swali linakuja, tutapata wapi pesa? Kwa sababu vyanzo vya pesa ambavyo vimeshapita kwa mwaka uliopita ambavyo havikuweza kufanikisha haya malengo, sasa hivi vitafanikishaje? Ikifika Disemba, lawama. Unalaumu mvua, unalaumu mwaka, unaona kana kwamba mwaka ulikuwa wa ajabu sana, umekuwa na majanga mengi. Fanya kitu kimoja, mwaka ukianza usiweke malengo ya nini unataka ununue. Weka malengo ya kuanzisha mifumo mipya ya kipato. Pesa zikishaanza kuja, chochote unataka kununua kitakuja. Chora dira ya mradi. Nataka nianze mradi ambao utakuwa na uwezo wa kunipatia 300,000 kwa mwezi ya ziada, 150,000 ya mwezi kwa 500,000 ya ziada, milioni ya ziada. Hicho ndio kitu natamani nikitengeneze ndani ya mwaka huu. Sasa gawanya gawanya, miezi mitatu nataka uone nini, miezi 6 uone nini, mwaka mzima uone nini. Utakuja kugundua kwamba baada ya kuwa umeweka malengo ya kutaka kutengeneza project, utakuja utarudi utagundua kwamba sina ujuzi wa kuendesha hiyo project. Sasa unafanya nini? Unakaa chini unaanza kutafuta ujuzi. Soma ukiwa umedhamiria kwamba utengeneze project mpya. Haya mazaga mengine sio nitanunua nini, vitakuja vyenyewe. Sasa familia inayohangaika haina historia ya kujenga, historia ya kuanza upya. Familia inayohangaika haina historia ya kujenga. Kila siku inaanza upya. Kila siku inaanza upya. Kila siku wanaanza kuanza upya, kila siku. Yaani mwaka ukianza malengo mapya, hakuna muendelezo. Kila mwaka ukianza hebu ngoja nikupe zoezi moja ulifanye. Hebu reflect maisha yako ya miaka 5 iliyopita. Alafu angalia kila mwaka ulikuwa unasema utafanya nini. Alafu angalia mwaka ukianza upya, huu unaendeleza ulichosema cha mwaka uliopita au unaanza kipya? Ukiona unaanza kipya una shida kubwa sana. Kubwa mno. Umesahau vyote vya mwaka uliopita. Unaona kama sijui mwaka mpya umekuja sijui na miujiza mingine. Hamna. Kwani namba tu inabadilika. Sasa ufanyaje utoke kwenye mahangaiko? Hatua tatu. Namba 1. Hatua ya kwanza, chakula kiwe msingi, sio tatizo. Chakula kiwe msingi, sio tatizo. Kwa maana ipi? Mboga ipatikane nyumbani, mayai yapatikane nyumbani, kuku wapatikane nyumbani. Jambo la msingi, familia isiyohangaikia chakula huishi kwa amani. Chakula kikisha kuwepo wanalalamika nini sasa? Wanataka nini? Yaani familia ambayo ina uhakika wa chakula, amani inakuwa kubwa sana. Hatua ya pili, mapato yao ya ratiba sio bahati. Hakikisha tunajua kwamba tutapata pesa lini. Mayai yanatupatia pesa kila siku, mboga zinatupatia pesa kila siku, kuku anatupatia pesa kwa mpango. Weka ratiba ambazo zitapelekea mapato yao ya ratiba, sio bahati. Kitu kingine tunasema usalama wa familia haujengwi na dili kubwa. Usalama wa familia haujengwi na project kubwa. Usalama wa familia unajengwa na pesa ndogo ndogo zinazoingia mara kwa mara. Pesa ndogo ndogo zinazoingia mara kwa mara. Usalama wa familia ndio unajengwa kwa design hiyo, kwa pesa ndogo ndogo ambazo zinaingia mara kwa mara. Hatua ya tatu, familia iwe team, sio waathirika. Very powerful. Familia iwe team, sio waathirika. Mtoto anajua bustani, mtoto anajua jinsi ya kulisha kuku, mzazi anajua ratiba, kila mtu anajua nafasi yake, na wote wafundishwe kwamba huu ni mradi wa familia, na wafundishwe hivi siku zote chakula kinaanzia nyumbani, na wafundishe hivi watoto wao kwamba ukiona mtu anaenda kununua kitu sokoni, huyo ni mvivu. Alafu muulize, waulize, sorry, naona kuna kitu kwa kimetokea hapo nataka. Okay, sawa. Ukiona mtu anasema kwamba, yani mfundishe hivi, ukiona mtu anaenda kununua chakula, huyo ni mvivu. Yaani hiyo mindset ndio wakae nayo.
Wakishakaa na hiyo mindset, umeshamaliza kazi. Mtu apewe tuta la matembele, mwingine apewe hiki, mwingine apewe hiki, kila mtu afanye. Kwa hiyo familia iwe team, sio waathirika, sio victims wa kile kitu ambacho kinatokea. Tunasema familia inayoshirikishwa haiporomoki kirahisi. Yaani familia ambayo inashirikishwa haiporomoki kirahisi. Kwa sababu anajua huu ndio msingi wa familia yetu. Kwa sababu anajua ndio msingi wa familia yetu, lazima wafanye. Lazima wafanye. Mtoto anaheshimu sana kitu ambacho amefundishwa nyumbani, kwa sababu ndio anapoishi kila siku. Yaani future ya maisha ambayo tunayataka leo, kama sisi tulishayaharibu, ipo kwa watoto. Chukua watoto wako kama ni kashamba darasa kako, kasehemu kako kakuwafundisha watu mambo ambayo yale ambayo wewe umeya mess up na hujayafanya yakatokea kwa wakati wako, utafanya vizuri sana. Sasa mimi namaliza. Kama kuna swali, kuna jambo lolote, unaweza comment hapo. Naomba nimalizie malizie. Tofauti kati ya familia inayohangaika na familia inayojenga, tofauti yake ni nini? Familia inayohangaika inaomba msaada kila wakati, inalaumu mazingira, inaishi kwa stress. Hiyo ni familia inayohangaika. Familia ambayo inajenga inapanga mfumo, inajiandaa kesho yake itakuwaje. Na tunasema familia haziokolewi kwa bahati, zinaokolewa kwa maamuzi. Maamuzi ambayo kila siku mnayafanya kwenye familia, kila siku mnayafanya kwenye familia, yanapelekea familia inaokolewa. Kesho inakuwa familia tofauti sana. Ndugu zangu, kitu ambacho tumejaribu kuangalia ni kwamba tunatakiwa kutoka kwenye mahangaiko, tunatakiwa kuingia kwenye kufanya vitu katika standard. Yaani ili tuwe watu, tuwe na amani, lazima kuwe kuna kitu ambacho tuna, yani kila kitu kinakuwa open kinafanyika pale. Mwisho kabisa, kuacha kuhangaika hakuhitaji pesa nyingi, kunahitaji uamuzi wa kubadili mfumo. Wala huhitaji kwenda kukopa pesa benki ndio useme sijui unaacha kuhangaika. Hapana, ni kubadili tu mfumo, jinsi ya kufikiri. Na the good news ni kwamba umeanza kufuatilia kujifunza, maanake taratibu unaanza kubadili mfumo wako kufikiri, na ukishabadili wewe mfumo wako kufikiri, utaanza kubadili familia. Ukishaanza kubadili familia, peace, amani inaanza kuja. Kafanya kitu kimoja. Unajua, wanasema uungwana, sijui kitu gani ile methali inasema, kila unapopata awareness ya uhalisia wa maisha na ukajisikia guilt, ukajisikia hukumu, share na familia yako, waambie, sasa nimegundua kitu kimoja hapo. Unajua ni kitu cha ajabu sana kununua mboga ambazo hatujui zimehudumiwaje huko mtaani. Unajua swali watakalo kuuliza, wala watakataa, watakuuliza sasa tufanyaje? Naambia ngoja kwanza, kuna vitu nimeanza kufuatilia, naona kama vinaniingia, nitakuwa na share na nyinyi taratibu. Usiende ghafla. Unajua watu lime bustani, hatuenda give. Kuna vitu nimeanza kufuatilia, hebu ngoja nione. Nitakuwa na share na nyinyi taratibu, lakini naona kabisa kwamba tunahitaji kujua namna ya kuondokana hizi na haya matatizo ambayo kila siku yapo. Tunanunua mboga ambayo hatujui yamemwagiliwa na vitu gani. Alafu ni aibu pia, kwa nini tununue mboga? Hapo hapo unaongea na watoto wako. Wewe si form 2 wewe jamani. Wewe si darasa la 7 mmejifunza mambo ya mbegu na kuotesha vitu. Kweli jamani? Yaani swali watakalo kuuliza, dadi, mama, sasa tufanyaje? Sasa ukishasema tufanyaje, usiende haraka. Mwambie hebu na mimi naendelea kupata mawili matatu, tuone tutaanzia wapi. Then baada ya siku mbili tatu unarudi unaambia, sasa sikilizeni. Hivi unajua tunaweza tukachukua makopo, alafu tukachukua zile picha ambazo mimi napiga piga, waoneshe, waambie, huyu jamaa angalia jinsi anavyohangaika. Waambie hivyo kama naona anavyohangaika. Angalia huyu jamaa jinsi anavyopambana. Sisi tukafanya kabisa makopo. Ukiingia kwenye program sasa ya kulipia, ina kila kitu ambacho kimeelekezwa vizuri. Unasoma unaambia, angalia huu udongo tunaweza tukaandaa kabisa. Anza kuwashirikisha taratibu. Then wakikubali, waambie sasa kila mtu ili aweze kuwa serious aseme ni mboga gani ambazo anazipenda. Mimi spinach, mimi matembele, Sasa ile ambayo unaipenda ndio tutaotesha. Ukisikia nataka spinach, jifunze spinach inaoteshwa wapi, kwenye chombo gani. Huyu anataka matembele, inaoteshwaje?
Kila mtu aengage kwenye ile project, kila mtu afanye kutoka moyoni. Utaniambia baada ya miezi miwili nini kitatokea? Familia yenye mshikamano huwa haiporomoki, hususan kwenye chakula. Unajua kwa nini chakula kitaleta mshikamano? Wamezalisha chakula na story itakuwa pale kwenye chakula. Mimi nakumbuka kuna mboga moja inaitwa pak choi, nimekuwa nikiwahamasisha sana nafikiri kipindi cha nyuma. Ile mboga ilikuwa hivi, nilienda dukani nikaa natafuta miche hizi mbegu, nikaa nimenunua karibia nyingi kwenye duka. Dada moja kanielekeza kwamba hii mboga ni nzuri sana, inaweza kukusaidia na nini. Nikasema okay. Nikaenda kuwapa ile story nyumbani. Nikamwambia I say kuna mboga inaitwa pak choi. Nimeambiwa ni tambara. Sasa nikaa naipampu ile mboga kwenye familia. Kila siku wananiuliza ile mboga bado? Ile mboga bado? Siku moja nikamwambia twenzetu tukaone inaendeleaje. Bustanini watoto wakaja wakapenda kumwagilia, maisha mengine yakaendelea. Tumeichuma tunakula. Kila mtu anaelezea story ya ile mboga. Kitendo cha kutafuta lugha moja ambayo itaongelewa kwenye familia, na hiyo lugha mnaongea ni ya uzalishaji, sio matusi, sio lawama, sio hukumu, sio kunung'unikiana. Ni kitu ambacho kinaitwa production. Si nikwambiaje? Yaani hiyo familia inapendwa na Mungu. Kwa sababu kinachounganisha familia ni language, lugha. Lugha ikishakuwa tofauti hamna familia. Kwa nini project na miradi ya nyumbani isiwe sababu ya kufanya familia zikaungana pamoja? Inawezekana kabisa. Kuhangaika sio laana ndugu zangu. Ni matokeo ya kuishi bila mfumo. Kuhangaika sio laana, ni matokeo ya kuishi bila mfumo. Na familia ikombolewa na pesa nyingi kama nilivyosema, familia inakombolewa na mfumo sahihi. Swali la kujiuliza ni moja, tunafanyaje tuweze kutoka hapo tulipo? Na mimi nitakuuliza wewe, unafikiri tufanyaje? Wewe unafikiri tufanyaje? Okay, maamuzi siku zote ni ya mtu binafsi. Mimi nafikiri swali la kujiuliza ni kwamba utaamua lini, kwa sababu cha kufanya unajua. Swali la kujiuliza ni kwamba utaamua lini. Kuna atakayeamua leo, kuna atakayeamua kesho, kuna atakayeamua mwakani, lakini ukweli ndio huo. Kila mtu amejijua yuko wapi, anatakiwa ajiandae kwa jambo gani, anajua. Okay, mimi nafikiri nifikie hapo. Nashukuru pia kwa muda wenu. Asante sana kwa kuendelea ku show up. Mimi bado namshukuru Mungu kwa energy ambayo amenipatia, bado naendelea. Na kitu kingine ambacho hamjui, labda niwaelekeze kwenye hii, mtaelewa. Hakuna masomo ambayo yameandaliwa katika hicho ambacho nawafundisha kwamba tena nayachukua alafu nakuja kuwafundisha. Yaani nikimaliza somo hili ndio naenda kuandaa somo. Yaani nikimaliza hili somo ndio naenda kuandaa somo. Kwa mimi siku 10 zote sina muda wa kulala, sina muda wa kupumzika. Hii ni page ambayo ni mpya na kila somo ambalo nawafundisha lina karatasi zaidi ya 5. Kwa nini simshukuru Mungu kwa afya na uzima ambao ameendelea kunipatia nije niongee na nyinyi? Na wewe ichukulie hii nafasi very serious, very committed, na ujue kabisa Mungu ana mpango na wewe wa kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Naomba nisome tu hii hapa message ya mwisho hapa inasema, asante mwezeshaji, nimejifunza mengi sana, nimeondoka na haya, kuongeza vyanzo vya mapato, chakula kiwe cha uhakika. Anasema familia kuwa teamwork, naanza na hiyo, nimechoka kuhangaika. Wow. Very nice. Safi sana. Safi sana. Haya, huyu mwingine amesema ubarikiwe sana. Nashukuru sana kwa kunibariki. Asante sana na ubarikiwe pia. Okay, mimi niwaache, nafikiri nikaandae somo la jioni. Na leo tu tumekamilisha masomo yetu 4 na naamini kabisa kuna mtu Mungu anamtafuta. Huenda mimi ndio natafutwa na Mungu. You never know. Huenda mimi naandaliwa mahali na Mungu niweze kufika. Huenda wewe unatafutwa na Mungu. Kuna jambo Mungu analitafuta kuhusu maisha yako. Sielewi. Huenda watoto wetu wanatafutwa na Mungu ili Mungu afanye kitu kikubwa kupitia wao. Tusipuuze chochote. Huo ndio ujumbe wangu wa somo hili ninavyomaliza. Kama ungependa kusaidiwa na sisi hatua kwa hatua, tuna program maalum, ni program za kulipia, ni wewe tu kuamua. Tumia ujumbe wenye neno program kwenye nambari ya 07, namba niandike hapa ili na wewe unayeandika uweze kupata nafasi ya kuandika 0761 825 808, 0761 825 808. Tuandikie neno program, tutashare na wewe utaratibu wetu, then tutaangalia jinsi ya kuweza kusaidiana kuhakikisha tunajenga community, familia ya watu ambao wameamua kimatendo, wameamua kimatendo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.